DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji ni mie John Juma. Mahakama ya Haki ya Umoja Mataifa kuamua kesi inayotaka Israel kuondoka Rafah. China yafanya mifano ya mashambulizi kwenye luteka zake dhidi ya kisiwa cha Taiwan. Na rais wa Marekani Joe Biden kuipa Kenya hadhi ya mshirika muhimu nje ya jumuiya ya NATO. Habari kamili. Amsterdam. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ inatarajiwa kutoa uamuzi leo kuhusu shauri lililowasilishwa na Afrika Kusini kutaka hatua zaidi zichukuliwe dhidi ya Israel ili kuzuia mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Uamuzi huo utakaotolewa mjini The Hague na rais wa mahakama hiyo Nawaf Salam, ambaye ni mwanasheria kutoka Lebanon, hasa unahusu uwezekano wa kuagiza kuondolewa mara moja kwa jeshi la Israel kutoka kusini mwa Rafah katika ukanda wa Gaza. Afrika Kusini ililitetea shauri lake mbele ya ICJ kwa hoja kwamba hatua za awali za mahakama hiyo kuhusiana na vita vya Gaza hazikuwa zikitosha. Israel imekanusha madai yote dhidi yake, huku waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu akitumia suala la haki ya nchi yake kujilinda katika kujibu shambulio lililoanzishwa na wanamgambo wa Hamas na makundi mengine mnamo Oktoba 7. Beijing na Taipei. China imefanya mifano ya mashambulizi ya makombora mapema leo wakati wa luteka zake za siku mbili dhidi ya Taiwan. Kulingana na kituo cha televisheni kinachomilikiwa na serikali ya China CCTV, kwenye luteka hizo China iliwapeleka pia washambuliaji waliokuwa wamebeba makombora na kufanya kile kilichoitwa mashambulizi ya kutishia katika pwani ya Taiwan kwa ushirikiano na wanajeshi wa majini. China imesema imeanzisha luteka hizo kumwadhibu rais mpya wa Taiwan Lai Ching-te na inajaribu uwezo wake wa kunyakua madaraka na kudhibiti maeneo muhimu ya Taiwan. Luteka hizo zilianza siku tatu tu baada ya rais Lai wa Taiwan kuapishwa. China inachukulia Taiwan iliyo na mamlaka yake ya ndani kama himaya yake na inampinga Lai kama anayechochea utengano. Taiwan imelaani vikali luteka hizo na kuitaka China kuacha uchokozi. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ataifanya Kenya kuwa mshirika mkuu asiye mwanachama wa jumuiya ya NATO. Alisema hayo jana Alhamisi alipomkaribisha Rais William Ruto katika ikulu ya White House kwenye ziara ya kitaifa inayolenga kukabili ushawishi wa Urusi na China barani Afrika. Biden alisema hatua hiyo inatimiza miaka ya ushirikiano dhidi ya makundi ya Al-Shabaab na lile linalojiita dola la Kiislamu nchini Somalia.
That's a fulfillment of years of collaboration,
Huo ni utimilifu wa miaka ya ushirikiano. Operesheni zetu za pamoja za kukabiliana na ugaidi zimedhoofisha nguvu za ISIS na Al-Shabaab kote Afrika Mashariki. Msaada wetu wa pande zote kwa Ukraine umehamasisha ulimwengu kusimama nyuma ya mkataba wa Umoja wa Mataifa, na kazi yetu pamoja nchini Haiti inasaidia kuweka njia ya kupunguza hali ya ukosefu wa utulivu na usalama.
It's helping pave the way to reduce instability and insecurity.
Hatua hiyo itaifanya Kenya kuungana na nchi nyingine 18 yenye hadhi hiyo, ikiwemo Israel, Brazil na Ukraine, na hivyo kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kidiplomasia, ingawa hakutakuwa na makubaliano rasmi ya usalama. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Sydney. Zaidi ya watu 100 wanahofiwa kufariki dunia nchini Papua New Guinea kutokana na maporomoko ya udongo. Kituo cha televisheni cha umma nchini humo ABC kimeripoti hayo leo. Kituo hicho kimeeleza kuwa maporomoko hayo yametokea mapema katika kijiji cha Kaokalam, mkoa wa Enga, takriban kilomita 600 kaskazini magharibi ya mji mkuu Port Moresby. Maafisa hawajathibitisha idadi kamili ya vifo. Shirika moja la habari la nchini humo JB 143 limeandika kwenye ukurasa wake wa Facebook kwamba maporomoko hayo yamefunika majumba, mashamba na idadi isiyojulikana ya watu. Tokyo. Japan na Korea Kusini zimetangaza leo vikwazo vingine vipya vinavyolenga kampuni, meli na watu binafsi wanaozipa Korea Kaskazini na Urusi silaha kwenye vita vya Ukraine kinyume cha maazimio ya Umoja Mataifa. Korea Kusini inaishtumu Pyongyang kwa kuipa Urusi maelfu ya makontena ya silaha. Aidha, wataalam wamesema mfululizo wa majaribio ya silaha yanayofanywa na Korea Kaskazini katika siku za hivi karibuni huenda ni silaha zinazokusudiwa kupelekwa katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Na hatimaye Geneva. Umoja Mataifa umetahadharisha leo kwamba mapigano yanayoongezeka katika jimbo linalozongwa na machafuko la Rakhine nchini Myanmar yamewalazimisha takriban watu 45,000 kuyakimbia makazi yao. Wengi wa waathiriwa wanatoka jamii ndogo ya Warohingya, huku kukiwa na madai ya watu kuuawa na mali kuchomwa moto. Akizungumza na waandishi habari mjini Geneva leo, msemaji wa shirika la Umoja Mataifa linalosimamia masuala ya haki za binadamu Elizabeth Throssell amesema katika siku za hivi karibuni makumi ya maelfu ya raia wameyakimbia mapigano yanayofanyika katika viunga vya Buthidaung na Maungdaw. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.